Alizaliwa Oktoba 2 msimu wa mwaka 1993 Dar es Salaam, Tanzania. Ana urefu wa mita 1.70. Nafasi yake uwanjani anacheza kama forward, huku mgongoni akivaa jezi nambari 34. Iwe kwa Mkapa iwe Chamazi, mwamba huyu anakichafua vyema kabisa. Je, unamjua ni nani? Basi usijali, fuatana nami kuanzia mwanzo mpaka tamati ili umjue kiundani zaidi. Ni miongoni mwa wachezaji kuwahi kutokea nchini Tanzania, lakini mwamba huyu amekuja kuonekana ni mchezaji wa kawaida sana. Klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba inamkumbuka, Mtibwa Sugar inamkumbuka, Ruvu Shooting inamkumbuka sana. Je, unajua mchezaji huyu ni nani? Basi fuatana nami kuanzia mwanzo mpaka tamati ili umjue kiundani zaidi. Msimu wa mwaka 2011 hadi 2013 alibahatika kujiunga na klabu ya Ruvu Shooting. 2013 hadi 2015 akajiunga na klabu ya Young Africans yenye makazi yake jijini Dar es Salaam. 2015 hadi 16 akajiunga na klabu ya Stand United. 2016 hadi 2017 akabahatika kujiunga na klabu ya Mtibwa Sugar yenye makazi yake huko mkoani Morogoro alikozaliwa Tanzania One Aishi Salum Manula, Kibwana Shomari, Shiza Ramadhani Kichuya, Mandonga Mtukazi na wengine wengi kabisa. 2018 akabahatika kujiunga na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, na katika klabu hiyo alidumu kwa muda mrefu sana, na hatimaye msimu mwaka 2024 2025 akajiunga na klabu ya JKT Tanzania, huku amekuja kukutana na wenzake kama vile John Raphael Bocco ambaye alishawahi kucheza naye katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia Shiza Ramadhani Kichuya na wengine wengi kabisa. Mwamba huyu alibahatika kuitwa katika timu ya taifa, yani naizungumzia national team, msimu wa mwaka 2018. Ameonekana ni mchezaji anayesaidia sana timu ya taifa na Tanzania kiujumla. Kila lenye mwanzo alikosi kuwa na mwisho. Langu jina ni Razak Mkuruma. Hii ni Simulizi Dhahiri TV. Usisahau kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili uwe wa kwanza kujipatia nyakala mbalimbali za wachezaji, lakini pia na vilabu mbalimbali.